Tunashukuru mdogo mdogo mpaka ataelewa tu.
Unauzungumzaje lakini ushindi wa leo, magoli 4 mbele ya KMC?
Nahisi kwamba timu inaanza kukaa kwenye level iliyokuwa inahitajika. Manake sasa hivi mpira unatoka hapo unakwenda pale unakwenda pale, matokeo yake yanaonekana. Kwa hiyo nahisi kwamba mdogo mdogo hata nyinyi waandishi mnaopenda kutuponda mtatuelewa tu. Yeah.
Performance kwa ujumla kwenye timu, kwa sababu tumeona na rotation kubwa kweli kweli kwa mwalimu.
Performance imeanza kuwa nzuri. Sema tu bado kipindi cha pili tunakuwa wavivu kidogo. Hicho kocha wa mazoezi akifanyie kazi. Lakini kwenye mfumo naona Fadlu ameanza kufanikiwa sasa hivi. Yeah.
Simba ni ya kumweka Mohamed Hussein bench na wanacheza na wanapata ushindi wa magoli 4.
Wamesajiliwa wachezaji 30 wote kwa ajili ya kucheza Simba. Kwa hiyo maamuzi ya kocha yanakuwa ni maamuzi ya mwisho kwamba leo acheze nani kutokana na uwezo anaouona, kesho acheze nani. Kwa hiyo kucheza kwa Ouma na kutokucheza kwa Mohamed Hussein ni sehemu ya ratiba ya kocha, ya kocha, sio tatizo.
Kwa hivyo akiwepo Mohamed Hussein au Nauma, mnaona hamna wasiwasi kabisa kwenye timu.
Natumaini umeona leo beki ya kisasa, beki inapanda na kushuka bila kuwa na wasiwasi.
Kiwango cha Ahoua unakizungumziaje, kwa sababu ni mchezaji ambaye ni kiungo ambaye ana magoli mengi pia na assist nyingi. Na tumeona leo amefunga magoli 2.
Oua ni kiungo mzuri, ila bado ana tatizo la uvivu. Hawezi kwenda na kasi. Kinachomtesa ni kasi. Akipata timu ambayo inakwenda kasi huwa lazima anahangaika. Kwa hiyo huwa anatakiwa aongeze kasi uwanjani ili aweze kupata mafanikio zaidi.
Sawa mzee, kama kuna hili Yanga amerudisha alama 3 mbele ya Azam. Tofauti yenu nyinyi na wao sasa ni alama 2. Leo mmeshinda, kesho ana mchezo. Maana kama kesho wakasare mnakuwa mnalingana, wakifungwa mnawapita alama 1. Tuanzie hapa. Kwanza ulichukuliaje kupoteza kwa Yanga chini ya mwanao Ally Kamwe, na unawaambia nini kesho mchezo dhidi ya Tabora ambao nyewe mliwapiga goli 3, goli 4?
Kwanza kabisa siku ambayo alikuwa Yanga anacheza ile mechi ni siku ilikuwa mwanangu wa tatu kutoka hali alikuwa anaoa.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa kwenye sherehe.
Kwa kaka yake na Ally Kamwe ameoa.
Mdogo wake.
Mdogo wake na Ally Kamwe ameoa.
Mdogo wake na Ally Kamwe.
Nilikuwa kwenye sherehe. Wakati najiandaa kutoa nasaha, nikasema ni siku ambayo nina raha sana. Nina raha tatu. Na raha ya kwanza mwanangu kuoa, raha ya pili mke wake kukubali familia yangu, na raha ya tatu tunaongea lugha moja. Na sitegemei kama yule msemaji atafika kwenye shughuli leo. Ile namalizia kauli, yule bwana anaingia kwenye shughuli, Ally Kamwe anaingia kwenye shughuli.
Ally Kamwe.
Kwa kweli ilimpa pole shughuli ile kwake ilikuwa ni nzito, lakini ilibidi awepo sababu tayari ni shughuli ya mdogo wake.
Ilikuwa nzito.
Yeah.
Yeye ulikuwa ukimwangalia usoni kwake, taswira uso wake inasemaje?
Alishindwa hata kutoa nasaha. Sababu alivyolazimishwa kutoa nasaha aliongea maneno mawili tu, akauliza mmekula? Ndio. Basi maongeza leo nani nasaha alizotoa mama, mimi naziunga mkono, akaishia hapo hapo.
Okay.
Hakuwa na la nyongeza kabisa.
Hakuwa na raha. Hakuwa na raha kwa sababu.
Akiwa hana furaha mara nyingi huwa ana maneno mengi, hana kabisa maneno mengi.
Kwanza juzi kwenye ile shughuli alivyokuja hakusubutu kuongelea kuhusu mambo ya mpira, sababu ilikuwa sio siku nzuri kwake.
Lakini wewe ulifurahi bwana mwanao kuchapwa.
Ndicho kitu tunachokiomba.
Ala.
Kwani mimi ni rafiki yangu? Yule ni mwanangu na ni rafiki yangu tukiwa nyumbani. Lakini tukiwa kwenye michezo, mimi yule ni adui yangu namba moja.
Ila uwanjani mwanao Ally Kamwe.
Kwenye mpira yule ni adui yangu namba moja. Ni lazima tupambane.
Sasa anasema nyinyi mmeungana na Azam kuwashambulia, lakini yeye ndio mamlaka ya masimango kwenye hii dunia. Bado hamjamfikia.
Siku zote mwenye kusimanga kuna siku atasimangwa. Sababu muoshaji lazima ataoshwa. Kwa hiyo siku yake ikifika naye masimango ataisha. Kwa hiyo haisumbui sana. Yeah.
Maua mengi, tutoke huko turudi kwenye dakika 90. Maua mengi yanapelekwa sana kwa Fadlu Davids kwa namna ambavyo amekuja ni mgeni, lakini wachezaji takriban 13 ni wachezaji wageni pia ndani ya kikosi cha Simba Sports. Mwenendo wake hivi sasa tunazungumza kwamba amepoteza mchezo mmoja, amesare mchezo mmoja katika kikosi cha Simba Sports. Dira inaendelea kubaki pale pale kwamba ubingwa mnauhitaji ama kikosi hiki mnakiona kinawapa mafanikio makubwa kwa msimu utakaofuata?
Kwanza kabisa kwenye mpira kuna matokeo matatu. Tokeo la kwanza lazima liheshimike, ni la ushindi. Tukio la pili lazima lipewe pongezi, la furaha. Na tukio la tatu lazima watu wagune, la kufungwa. Kwa hiyo katika ligi ya safari hii tumeshapitia matukio yote tayari. Tumepitia matukio ya furaha, tumepitia matukio ya kusema na tumepitia matukio ya kuhuzunika. Fadlu kwanza nataka nimpe maua yake. Ni kazi kubwa sana kocha kukutana na timu ambayo ina wachezaji karibia 14 wapya na kuweza kuifanya ikawa ni moja ya timu ambayo Iko kwenye ushindani wa ligi. Natumaini tutakapoanza raundi ya pili Fadilu ndio tutakapomjadili vizuri. Lakini kwa sasa hivi Fadilu nampongeza.
Mukwala Steven Desse kwenye eneo lake, mwalimu amemweka pale akihitaji kitu kutoka kwake, lakini tunaona kile ambacho ana offer timu, kama hatofunga basi atakuwa ni mchangiaji wa bao kupatikana. What a striker ambaye hivi sasa yupo ndani ya kikosi cha Simba Sports.
Na ndio maana juzi washabiki wangu wamesherehekea mwaka mmoja wa Kibu Denis kutokufunga goli. Lakini wamesahau kwamba Kibu Denis amesababisha magoli mangapi. Sisi tunachomhitaji Mukwala sio afunge goli. Tunachomhitaji Mukwala asaidie wenzake kufunga.
Upatikanaji wa magoli.
Sisi tunachohitaji ni pointi 3. Hata kama angetoka Kamara akaenda kufunga, tunahitaji pointi 3. Masuala ya kujua ni nani ana magoli mengi, ni nani ana nini, ni hapo baada ya kumaliza mahesabu yetu ya ligi. Lakini mpaka sasa hivi Mukwala bado sina la kumdai.
Awesu Awesu kijana ambaye ametoka kikosi hiki hiki cha manispaa ya Kinondoni KMC anafunga bao kwa Simba Sports na anaomba radhi wale ambao wamemlea kisoka ambao ni KMC. Unatafsiri nini kwenye kile alichokifanya?
Ameiheshimu timu yake na ni kitu ambacho kinafanyika kimataifa. Nakumbuka yule wa upande wa pili aliyetusababishia lile goli la kujifunga
Clatous.
alishangilia, hakuwa muungwana. Lakini kwa mchezaji professional, mchezaji asiyependa majungu, mchezaji mwenye kujua nini maana ya mahali ametoka, pamemfikisha wapi, alichofanya nani huyu Awesu Awesu ndicho kinachotakiwa kifanyike na mchezaji mkubwa katika mpira.
Awesu Awesu. Naam. Mwisho japo sio kwa umuhimu, nikiwa na tunaelekea ukingoni, mzee wetu umemzungumzia kijana wako watatu alioa siku ambayo Young Africans walipoteza, ilikuwa ni tarehe 2 kama nitakuwa sikosea, mwezi huu wa 11. Vipi kwa kijana wako ambaye ndio mkubwa sasa, ukiachilia huyu watatu alioa mpaka hivi sasa, pengine unamshauri lolote kuhusiana kuvuta jiko?
Ameahidi kwamba mwaka huu ni wa mwisho. Mwakani lazima jiko litakuwa limeshakuwa tayari, litatakiwa utekelezaji.
Kwa hiyo mambo yako tayari.
Mambo yako tayari, ni bado utekelezaji tu.
Umeshamuona kijana wako
Na huyo muhusika mkwe, unajua mambo ni ya Kiswahili kwamba lazima ukipeleka barua tu mtoto aonekane.
mkwe kama mkwe.
Hapana, yeye kashatuhakikishia kwamba mwaka huu ni wa mwisho, mwakani atakuwa tayari na tujiandae kwa ajili ya kwenda kufanya lolote kwa ajili ya kuoa.
Wana mchezo na Tabora ambao mliofunga katika uwanja wa KMC, unalipi la kuambia?
Nawaombea mabaya mpaka Yesu arudi.
Niwashukuru sana mzee wangu.
Asante sana.